Kweli Malkia alisema kweli, mtu asingefika mbali.
Ni kweli.
Ni kweli Malkia alisema kweli, mtu asingefika mbali.
Ni kweli.
Ni nani? Ni nani ambaye anaweza kumtoa mtu mbele ya macho yangu nisimuone? Wanaanza kunizoea sasa eh? Tawaonyesha. Ah!
Simameni. Kuna mtu nyuma anatufuatilia. Mchukueni mchambia uji mumpeleke kwa Malkia. Maimuna, achana na mchambia uji.
Wewe, mimi sitishi na watoto wadogo ambao hata ububu wa shingo huja kutoka. Umenielewa wewe?
Mimi ndo Malkia ajaye.
Wananizoea wewe. Wanataka kunipanda kichwani. Tawaonyesha. Wanajua wanaweza kunikimbia mimi hao? Hawatoweza hata siku moja. Tawaonyesha shenzi hao.
Ah, dada una roho mbaya wewe. Umenijua hadi nywele.
Nyamaza wewe. Sio za juu tu, mpaka za chini nimekunyoa. Sasa nisikilize wewe. Nimekuleta hapa kwa nia moja tu, kuja kurudisha hizo nyungurusi zako.
Utakuwa umefanya jambo la sahihi sana.
Ukikaa mbali na mambo yangu, sitakufanya kitu chochote kwenye maisha yako. Umenielewa? Lakini ukishoboka na mambo yangu, itakugeuza dunia nzima itakushangaa.
Na mimi nitafunga bakuli langu, mara kelele. We, usiniambie. Maimuna, Manyungus is back again, again, again. Nakwambiaje watanikoma. Kimboka naenda sasa hivi. Maimuna una roho nzuri wewe.
Sasa basi, endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Lakini ukileta shobo kufuatilia mambo yangu, huwezi amini. Nitachokufanya, dunia itakukataa. Umenielewa wewe?
Shoga yangu sisemi safari hii.
Potea.
Wadura. Dura. Dura vipi?
Vipi tena ndugu yangu? Unanichelewesha na harakati zangu baba.
Njoo basi, nakuchelewesha wapi? Yaani kakako sasa hivi nakuita unaniambia nakuchelewesha, unataka tumelingana? Ha? Mambo vipi bwana? Mbona kuita uko mbio unakimbia unaenda wapi ndugu yangu?
Sitaki kuongea sana.
Eh.
Sitaki kupiga mpira chenga.
Eh.
Hapa nataka niupige mwingi.
Aha.
Sikiliza bwana. Marungus is back.
Acha masiara bwana.
Kaka, nisongei sana.
Eh? Eh.
Shuhudia mwenye mzigo wapi?
Ehe. Maimuna huyo. Ah ah. Acha bwana.
Is back.
Mimi nilikwambia nikienda nikaongea na Maimuna, nikamtingisha, nikamtisha, nikampiga piga mikwala mikwala, lazima atarudisha. Yaani mimi nimefanya kazi kubwa sana, natakiwa nishukuru sana yani. Eh.
Acha kujiproud sana. Alafu kuanzia sasa hivi ninavyoongea.
Eh.
Hiyo dula dula dula. Sasa hivi nataka niongee na wanaume ambao marijali kama mimi mwenye miungu inchi 45. Mambo yangu ya humu naenda kibuka. Leo watajuta baba.
Eh.
Watasoma. Wataisoma namba kwa Kirumi. Ndio hivyo nakwambia baba. Sasa hivi nataka niongee na piskali. Mzigo huu.
Ah. Mimi nilikwambia hayo mambo ni madogo, niachie mimi. Mimi nishacheza mchezo hapo.
Sasa chukulia kidogo uone mzigo.
Ai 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 ai, usitaki kunitia mikosi bwana, safari zangu mimi. Sasa nikapishana naye la bure.
Hata sikia.
Niambie. Sasa sikiliza, kuna sehemu nataka twende mara moja, twende hivi. Kuna dili fulani hivi nalifuatilia pale. Sawa? Twende tunaweza kupata hela.
Sio na wanaume ambao so marijali. Mimi nataka marijali. Sasa sikia bwana. Wewe sasa nenda mwenyewe. Ni mguu wangu kutoka. Oa. Kimboka hiyo.
Oya Dura. Oya. Oya Dura.
Oa mimi ndo naenda hivyo baba kimboka hiyo.
Ah. Jamani. Oya Dura. Maimuna alikunyosha mmuzi wewe. Alikutengeneza huyo. Ah, kia Mungu. Haya.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Nimemrudishia Dula makengele yake.
Ah. Umefanya la muhimu sana sana sana. Yule mdogo wangu hana tatizo na mtu yoyote. Yaani yule ni mpole kijana, watu ni mstaarabu, hana shida yoyote na watu. Kwa kweli kama umefanya hivyo, umefanya jambo la maana mno. Na ndio maana nikwambia Dula, usimtese, usimtese mdogo wangu yule.
Mdogo wako alikuwa na kelele, lakini sasa hivi kaacha. Ndio maana na mimi nimeamua kumrudishia makengele yake. Lakini asingeacha kelele. Mbona angesoma namba? Alafu kingine, nahitaji kuishi na wewe.
Sasa hivi mimba yangu inazidi kuwa kubwa. Kila baada ya siku inakuwa. Kwa nataka kuwa karibu na wewe baba mtoto wangu. Tumeelewana?
Sasa mambo yanatoka wapi? Mimi na tushakubaliana, wewe endelea kukaa huko unakokaa na mimi nikae na mke wangu na familia yangu.
Wewe nyamaza wewe, usinipangie mimi sehemu ya wewe. Mimi nakaa na mke wangu sio wewe. Nishakwambia mimi nataka kuishi na wewe. Na sehemu ambayo naenda kuishi mimi na wewe, mimi ndo naijua na mimi ndo naipanga. Tumeelewana?
Eh?
Eh. Sitaki uniambie nini wala nini.
Yaani sasa mimi mke wangu mimi nitamwambia nini? Nitamwambia mimi nilikuwa wapi? Eh?
Mimi masuala ya mke wako hayanihusu. Na pa kuishi mimi ndo napatafuta. Mimi ndo nitajua mimi na wewe tunaenda kuishi wapi. Tumeelewana?
Alafu mke wangu haonekani. Sasa hivi ni siku ya 5 naenda siku ya 7. Eh? Kwani mke wangu akukosea nini?
Mke wako kazidi shobo. Tumeelewana? Mke wako yani akiacha kelele na adhabu yake ikiisha utamuona. Hata usijali.
Unasemaje?
Eh.
Sasa Maimuna, yule ni mtoto wa watu. Mimi nimeenda kuoa, nimemfuata nyumbani kwao, nimekabidhiwa na wazazi wake. Leo wakija yule mtoto hayupo, mimi na wajibu.
Hebu nyamaza bwana, usiniambie habari za mke wako mimi hapa. Nishakwambia nimempa adhabu. Usielewe kitu gani? Nimempa adhabu. Sawa eh? Akimaliza atarudi. Sitaki maelezo. Sitaki kunipanda kichwani wewe. Wewe vipi?
Haya. Maimuna. Maimuna.
Akaji. Maimuna.
Hii shida inamhusu mke wangu. Bila shaka unajua changamoto ambazo tunazipitia mimi na mke wangu kwenye familia yetu. Lakini pamoja na yote, mke wangu siwezi kumchumia dhambi. Mke wangu amekuwa tukipambana na hivyo hivyo matatizo, anavumilia mengi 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 sana. Lakini kitu ambacho kimekuja kunifanya nije kwako leo ni kwamba mke wangu haonekani nyumbani leo ni siku ya 5. Na kila nikijaribu kupiga simu yake haipatikani, kila nikijaribu kupiga simu yake haipokelewi. Kitu ambacho kimenifanya nije hapa nyumbani nikijua labda yuko hapa.
Yaani shemeji, kweli siku 5 mkeo hayuko nyumbani ndio unakuja kutoa taarifa leo? Eh? Kama amepata na matatizo huko.
Shemeji, unajua ni kwa sababu tu nalinda heshima ya mke wangu. Kwa hiyo nikaona nikipiga piga simu ni nini ni kama namchafua. Ila sasa imekuwa too much sasa.
Unamzalisha kitu gani? We mtu siku 5 unashindwa kuja kutoa taarifa kwa ndugu zake? Kweli? Na unajua kabisa yule pale kwenu kwenye familia yenu kuna matatizo. Mna migogoro isiyoisha kila siku, matatizo yenu si unayajua?
Sawa, shemeji, mimi nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Unamfahamu vizuri mke wangu, ni ndugu yako na ametoka mbali sana. Kitu ambacho nilikuwa naomba unisaidie, nilikuwa naomba unisaidie kuwasiliana na watu wake wa karibu. Unaowafahamu, labda marafiki zake, ndugu zake wengine ambao mimi siwafahamu. Labda atakuwa amechoshwa na yale matatizo, ameamua kwenda kwa ndugu yote kupumzika. Mimi shida yangu sio arudi nyumbani. Shida yangu nijue tu yuko wapi na yuko na nani. Hilo kidogo ndo naweza ikawa kwa salama kwangu, kwa sababu napata changamoto shemeji.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi nitajaribu kuwasiliana kwanza na ndugu zangu. Maana yule simamjuaga alivyo. Akiona mambo ya mtinga inawezekana hataki akae na mtu yoyote. Anataka akae peke yake ili aone kwamba anasuluhishaje shida yake. Kwa mimi nitajaribu kuongea naye. Nitamtafuta kwa namna yote, iwe kwa ndugu zangu, iwe kwa rafiki zake, nitajua nampata wapi. Sawa? Kwa hilo swala niachie mimi. Ila siku nyingine usirudie. Ukiona siku ngapi zote mtu hajaonekana unatoa taarifa mapema. Mnadanganya tu nakuja, tunakuja, tunakuja shemeji hauji. Mimi sawa nitalifanyia kazi hilo swala lako. Ila siku nyingine usirudie.
Nashukuru sana shemeji. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Aya, asante.
Nikutakia siku njema.
Aya, hamna shida.
Aya. Hamna hata chai humu ndani jamani leo.
Ah, chai na joto lote hili shemeji.
Mimi napenda bwana.
Wewe ndo chanzo cha Mtambea Uji kupata matatizo. Sasa nitarudi kwa wakati mwingine kukuambia.
Sikiliza. Mimi hayo mambo yenu siyataki jamani. Mbona mnielewi? Mambo kuhusu mchambia uji si kuhusu nani? Mimi siyataki, mbona mnaniponza? Mbona mnakuwa wabaya? Sitaki mambo yenu. Acheni basi na mimi nifanye mambo yangu. Mbona mnazidi kunifuatilia? Mimi nifanye mambo yangu bwana. Sawa? Mimi mambo yenu siyataki. Mimi mambo siyataki. Akaji. Maimuna huyo. Maimuna, mimi mtoto mwanamke mwenzio, nitoe humu ndani mimi. Watoto wa Tanga watanikuna mimi nakwambia nitoe. Brother John, msaada. Maimuna, Maimuna. Dada la roho mbaya mimi nakwambia. Kipara kaninyoa, nazi kanigeuza. John, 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 John. Jamani nisaidieni jamani. Piga kula watoto nisaidieni mimi. Nimekwama Maimuna huyu dada la roho mbaya yule.
Maimuna akaamua kufanya hivyo kwa sababu kahisi unataka kukusaidia.
Basi ndio nigeuza niwe binadamu mimi nimechoka mwenzenu. Dada sio mtu mzuri yule dada yule.
Cha kukusaidia ni kukupeleka kwa kakaako.
Naomba jamani mtoeni hapa mimi.
Shemeji, haya shemeji, haya mambo yanaongeleka shemeji.
Nasemaje? Toka nyumbani kwangu mjinga wewe. Nisikilize nikwambie. Toka nyumbani kwangu. Huwezi kuja hapa bila kuwa na mdogo wangu. Umenielewa vizuri?
Lakini shemeji, haya ni matatizo ni ya kwetu sote.
Ya kwenu sote na nani?
Sawa.
Na nani?
Na mbona tuliongea vizuri ningekuja hapa?
Tuongee vizuri na nani? Wewe sina mazungumzo na wewe. Yule mimi ni ndugu yangu. Unataka ndugu zangu wanichukuliaje? Wanitenge kwa ajili yako? Waone kama mimi na wewe tuna njema moja? Eh? Wewe ungekuwa wewe ungeweza.
Sasa shemeji, haya ni matatizo ni ya kawaida. Sawa.
Sikiliza, nisikilize nikwambie.
Mbona mwanzoni tuliongea vizuri?
Sitaki maelewano na wewe. Yule mimi ni ndugu yangu. Ukija hapa uje na ndugu yangu. Otherwise hapa nyumbani kwangu sikanyagi na nitakushtaki.
Usinifanyie hivyo. Wewe ni ndugu yangu shemeji, usinifanyie hivyo.
Naomba uende.
Wewe unanigeuka leo.
Baba, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Na unanigeuka. Ngoja, ngoja, shemeji, ngoja, ngoja.
Nenda, toka, toka, toka. Toka nyumbani kwangu.
Shemeji, na mimi unanigeuka.
Mjinga wewe. Tena usirudie kuja hapa.
Shemeji.
Yaani shenzi wewe.
Shemeji. Shemeji, hata wewe unanigeuka lakini ngoja, ngoja. Shemeji unaje? Shemeji una shemeji kweli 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 leo unanifukuza mimi nyumbani kwako kama mbwa kweli shemeji, kweli? Ha? Kweli mimi leo mimi shemeji yako mimi kweli kweli shemeji. Shemeji mimi mwenyewe inaniuma yule mimi ni mke wangu naumia shemeji usinifanyie hivyo. Eh? Umeungana na ndugu zako kweli shemeji mimi kwa hiyo shemeji. Shemeji lakini mimi mwenyewe naumia unajua. Nini wakina nani?
Hautaji kujua. Chukua mdogo wako.
Nani?
Mchukue mdogo wako.
Hii sinazi.
Wajoni, mimi Dula huyo baba, mimi Dula.
Eh? Dura.
Hiyo sio nazi, mimi Dula.
Imekuwaje sasa?
Wabaya walimwengu wameniuza nazi mimi nakwambia.
Kwa hiyo upo humo ndani, si ndio?
Ndio mimi huyo Joni, wengine photocopy.
Mungu wangu, Mungu wangu jamani. Eh?
Ndio mimi.
Dula.
Wajoni.
Mimi ndugu yako walichukue bwana. We, wajone, usinishike matako, mchezo gani hiyo? Nishike vizuri bwana.
Sasa nikusikeje ni
Unanishika kwenye matako bwana, mimi sitaki bwana. Tabia hizo umeanza lini kwanza kushika matako yangu?
Dula.
Umeanza lini tabia hizo?
Hebu acha ujinga bwana.
Nishike vizuri bwana, unaniumiza bwana.
Kwani kushikaje hivi au hivi hivi?
Ah, hapo umeshika makengele baba.
Hivi. Hivi.
Ah, hapo umeshika vibaya bwana. Nibebe kama mtoto bwana, nibebe kama mtoto bwana.
Sasa nikushikeje mimi hivi au? Hivi.
Nimebeleza nibebe vizuri bwana Joni. Joni nimemisi Kimboka.
Kwa hiyo sasa hivi uko humu.
Ndugu yangu. Nimemisi kwenda Kimboka nipeleke.
Yaani jamani, Maimuna full stopper. Yaani Maimuna ni stopper.
Kwa hiyo nafurahi mimi niko kwa hivyo, si ndio?
Kwa hiyo sijasema nafurahi. Wewe mdogo wangu umezidi. Ulikuwa umezidi mdomo. Juzi unapishana na mimi leo mimi mwana umelijali. Naongea na wanaolimini. Haya, lijali kwenye nazi. Yaani niambie ulijali umefikia wapi?
Wameniponza binadamu wabaya. Sema nini Brother John, wewe una roho mbaya sana. Yaani baraka midevu, midevu kaka mbale yani. Hebu nishike vizuri bwana.
We nitakuweka chini sasa hivi.
Ah, basi bwana, yameisha bwana.
Usinipandishie, nitakuweka chini sasa hivi.
Yameisha basi baba.
Wakukune, waje wakuchukua kukune, wakuweke kwenye ubwabwa.
Ah, bwana John.
Mbavu wewe.
Kwa sababu kinaona tanukia maharage mimi nakwambia.
Mdogo wangu. Mdogo wangu Dula, hai umelibaba. Kwa hiyo sasa nikupeleke nyumbani au gengeni?
Sikiliza bwana. Hapa rafiki yangu naomba nihifadhi sehemu nzuri, watu wakiniona watanikuna, watanigombania mimi.
Haya, pole baba, ndio maisha.
Sasa niko sikiliza bwana. Nishike vizuri kila sana nakwambia nishike vizuri.
Nikushike hivi?
Umeshika makengele bwana, nini bwana? Hapo nyewe mkubwa ajabu bwana, kamidevu nafikiri kambale yani.
Nikushike hivi?
Nishike vizuri bwana.
Usinipandishie, usinipandishie.
Basi, basi ameisha basi.
Ah, tuondoke.
Mdomo koma basi twende wote, twende.
Tuondoke.
Bwana roho mbaya wewe.
Wacha hapa mimi
Ah, basi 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 niokote bwana. Nirudie bwana. Nirudie bwana. Joni kakaangu nichukue bwana.
Sobo, acha sobo na majini. Fyuku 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 fyuku. Mimi najua waganga, wataalamu. Haya kiko wapi sasa? Wakukune. Sasa nakupeleka gengeni wakukune.
Ah, wewe michezo mimi sitaki sasa. Sikia wewe Joni.
Kelele bana, usimpige kelele.
Unashika kwenye matako bwana.
Nini?
Unashika kwenye matako bwana.
Sasa wewe nikushike wapi sasa mimi nakushikaje?
Hapo michezo yako bidi mimi sitaki bwana.
Usinisumbue.
Wewe Joni wewe. Wakalie mindevu tu, baraka mindevu tu.
Umetumwa. Umetumwa. Hangaika, nimechoka hapa nilikofikia. Basi. Yaani hapa basi. Na hapa nimefika gengeni kwa Mama Manka.
Oya, oya, sikia nikwambie bwana brother John.
Nini? Nini?
Hapo umenileta wapi sasa?
Sasa Dula sikiliza. Tumeshafika kwa Mama Manka hapa. Huyu mama unamfahamu vizuri Dula. Kabla hujawa nazi, kabla hujabadilishwa nazi kwa kiranga chako, hicho kiranga na komo limekupalama, kabla hujabadilika unamjua huyu mama alikuwa anauza nazi za jumla. Sasa sikiliza, niambie pesa yako nyumbani umeweka wapi au nimuite Mama Manka alikuuze kwa bei ya rejareja wakukune wewe.
Sikiliza wewe.
Nini?
Alafu usinichukulie poa, yani mwenyewe muuni vile vile. Hapa sina hata 100. Yaani ulambi chochote.
Hujakunwa mwaka umeisha. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mama Manka.
Ah, baba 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 sikiliza basi na wewe.
Nini?
Mtoto wa kiume unajua kujishikilia basi saa nyingine basi.
Unateuni. Mama nani?
Kuwa na osho osho baba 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 sikia.
Nini? Nini?
Mimi hela ninayo.
Iko wapi?
Lakini hela ipo kwenye Tigo Pesa.
Wewe acha ujinga, sasa hivi hakuna Tigo Pesa. Sasa hizi kuna Yas and Maxi. Wewe tatizo lako kabla hujawa nazi ilikuwa Tigo, sasa hivi hamna Tigo mbwa wewe.
Ah, sasa hiyo yake ni basi nini maana yake?
Hamna Tigo hiyo. Nielekeze pesa iko wapi? Achana nayo. Wewe endelea kukaa kwenye nazi. Hela iko wapi?
Baba, sikiliza basi bwana ndugu yangu John. Unajua tupendane ndugu yangu, nipende ndugu yako.
Mimi ningekuwa sikupendi walivyokugeuza nazi, ningekuacha wakupasue, wakukune, wakupikie wali. Ungeliwa na wali wewe. Ila kwa sababu nakupenda ndio maana nikakuleta hapa.
Sasa mbona
Sasa nishangaika na wewe. Nimekubebelea, nimekubeba mpaka watu wazimi shirikina na kubeba tu. Sasa hivi niambie pesa yako iko wapi nipate hela ya kula mchana leo sina hela.
alafu unavyonifanya fanya hivyo unanumiza kichwa changu.
Ah, kumbe hapa ndo kichwani. Ah, haya ndo macho.
Ah, ndugu yangu.
Wewe kichwa chako kigumu hiki.
We, hey, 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 hey.
Tulia, tulia.
Naumia ndugu yangu.
Naumia.
Mtoto wa mwanamke mwenzio mimi.
Mimi mwanamke tena.
Basi sikiliza.
Ah, wewe da.
Basi baba baba basi sikiliza.
Nimuite mama kaja kukune.
Sikiliza basi nikwambie basi.
Hela iko wapi?
Tuongee kikubwa ndugu yangu. Hela ipo chini ya kitanda pale ndani kwangu.
Kuna bei gani?
Kuna 30,000.
Hapo sawa. Chini ya kitanda si ndio?
Alafu sasa sitaki kwambia nikipona na mimi nakutembea kwa shemeji unachepuka.
Wewe.
Wewe kupona ni kukunwa tu. Kwanza usinitie mikwara. Takuweka hivi. Hivi.
Hapo unaniumiza ndugu yangu. Mbona naomba? Hii wewe.
Nini? Nini? Nini?
Wewe.
Nini?
Unatikisa utumbo, mimi sijala, nimekunywa maji tu.
Ndio maana si anafanya tu.
Ai, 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 wewe.
Nini?
Akili zinaruka naona nane nane huku ndani nakwambia.
Jini Maimuna kiboko amekukaanga haya. Sasa nakupeleka kukupeleka ndani pale. Mimi nawachukua 30,000 kwa shemeji yako Yombo vituka.
Wewe brother. Oa brother.
Nini?
Naomba nipeleke Kimboka, nimemisi.
Wewe koma ulivyokuwa na kiviringo hiki nani atakupenda pumbavu kwa heli wewe.
Wewe brother.
Ulikuwa unaniambia mimi nani nani. Haya huko humu sasa. Pumbavu wewe. Kelele.
Oh, asikia.
Kelele.
Haja kubwa imenibana alafu choo sikioni huku nilipo.
Kelele. Nakwambia kelele unasikia usikii? Kelele wewe.
Basi baba, basi baba.
Nitakupeleka huko.
Mimi nakwambia tu lazima nikuseme kwa mama, wewe nakwambia. Basi, basi.
Pumbavu.
Ona roho mbaya wewe rafiki yangu.
Ndiyo kausha kausha.
Wewe msukuma.
Eh?
Toka mwangalie. Ndio maana kuna kitimoto kila siku.
Nasema toka Maimuna amekuja kwenye maisha yetu yamekuwa ni matatizo, majanga, mikosi, nuksi, mateso, ujinga, kosi, mateso, manyanyaso, mahangaiko, hatulali, maisha yamebadilika. Yaani sijui lina pepo gani hili mwanamke. Ah.
Yaani blaza anapokuambia, yaani mwenyewe simpendi. Kila anapokwenda ananifuata, kila anapokwenda ananifuata.
Na wewe umezidi bana, wewe na wewe mwenyewe una tamaa, una ujinga mwingi. Wewe zile habari za kwenda sijui kwa mchambia uji, sijui mchambia ngongele, yalikuwa yanakuhusu nini? Ungekaa kimya. Ungekaa kimya, huo ni ujinga wako mwenyewe. Fyoko, fyoko, fyoko. Najua waganga, wataalamu, watu wa tiba asili, wenye dawa. Wewe unaweza ukajua dawa kuliko majini wewe.
Ila mimi mchambia uji nilimwamini, lakini kumbe hamna chochote naye.
Eh? Chambia uji, jina lenyewe mchambia uji. Haya akachambia togwa sasa tuone kinachoendelea. Ndio kama hivi huko kwenye sijui kwenye umbile sijui la nazi, sijui uko kwenye nazi. Sijui hata sikuelewi. Nini?
Nimekwambia ukitikisa hivi unatikisa utumbo, mimi sijala.
Ehe.
Ila ndugu yangu Joni.
Ujala. Takula lini sasa?
Oa Joni, nione huruma ndugu yangu, nitoe mwenzako, nateseka mimi humo ndani.
Nini? Mimi mwenyewe sio kama sikuone na kutoaje hapo na kutoaje hapo. Eh? Kama wachawi wenyewe si wachawi wale si waganga si watu gani wamekuleta kwangu. Wameshindwa kukutoa. Mimi nakutoa na kutoa kwa njia ipi?
Ila Maimuna alichukua kengele zangu. Wewe ukaongea naye akazirudisha. Na imani ukiongea naye atakuelewa tu. Yule mwanamke ana huruma.
Kila siku fanya kazi ya kwenda kurudi kwenda kurudisha. Na sasa hivi nataka ukileta ujinga na kupeleka kwa Mama Manka, ana ile mashine ile ya kukuna nazi ile. Inakuna nazi kurr, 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 akukune kwanza akili ikae vizuri.
We chizi ni nipeleke sasa fuoni.
Unaleta ubishe na mimi?
Basi basi ndugu yangu basi.
Mbavu.
Ila ndugu yangu.
Limekaa hivi sijui.
Nakwambia kila mda usinishike huko baba. Unashika marungu si. Ila baza John una tamaa. Hivyo wanawake wote waliojaa huko mtaani tunaendaga kule kitambaa cheupe tunakunywa. Leo naamua kutoka hapa uende ukalifuate jini. Hivyo mbona tamaa ndugu yangu wewe?
Wewe sio tamaa, usinipangie chakula mimi wala cha kunywa.
Kajoni. Kajoni. We Kajoni. Mbona ongei ndugu yangu?
Nyamaza wewe.
Kajoni. Kajoni ananichukua mimi.
Nyamaza wewe.
Maimuna. Hii wewe. Hii we dada. Mbona kila sehemu unanifuata?
Dula, unakumbuka nilikuahidi nini?
Umesema kuwa hautanisumbua tena.
Ndiyo. Nimekupa adhabu ndogo tu kwa sababu maadui zangu wanataka kufanya wewe kama ngazi ili kunipata mimi. Waniondoe kabisa nguvu zangu. Na ikiwezekana wanitoe kabisa hapa duniani. Iko kitu ndo sikitaki. Ndio maana nimeamua kukufanyia hivyo. Usijali kwa hilo, umenielewa?
Maimuna. Naomba unisamehe. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio. Unaniweka kwenye nazi sasa watu wakinikamata wakinikuna. Naomba unisamehe, mimi sitarudia tena kama nimekukosea.
Dula, mimi si ndio nilokuweka?
Na mimi ndo nitakulinda. Hakuna chochote kibaya kitakachokukuta humo kwenye nazi. Umenielewa?
Sawa, umeniweka kwenye nazi, lakini unavyojua kabisa watoto wa bara. So naweza kaniungia wali mimi, wataniungia njegere mimi, wataniungia maharage mimi. Eh? Tena wengine kabisa watanikuna huko ananiimbia taarabu, sina mda huo, sina. Maimuna, naomba uniache mimi niishi na maisha yangu.
Dula, usijali. Na kwa kama kuna kwa wakati mdogo tu. Sasa hivi si muda, yani si muda mrefu nitakutoa. Kwa hiyo usio na wasiwasi Dula. Vumilia tu.
Yaani kama mimi nimekukosea, naomba unisamee. Eh? Mimi mtoto mwanamke mwenzio mimi mama.
Naomba unielewe. Wewe hujanikosea chochote. Nimekwambia nitakutoa mpaka nitakapomaliza maadui zangu, kwa sababu nikikuacha unatangatanga maadui zangu watakufanya wewe kama ngazi ili kunipata mimi. Iko kitu usikitaki, nadhani umenielewa.
Sawa. Nadhani wewe Kigagula mchambia uji ndio kakutuma. Mchambia uji ana roho nzuri yule baba. Basi sikia dada. Naomba unisaidie tuondoke wote. Mimi kukaa humu ndani nimechoka mimi. Hii kazi ya Maimuna, naomba nisaidie twende wote nakwambia dada. Naomba twende wote, tuondoke, tuondoke.
Sawa, nitakusaidia. Tuondoke.
Hapa ni wapi?
Najua ufahamu wapi Dula alipo.
Eh.
Dula kaletwa humu na Maimuna.
Dula yuko huku?
Ndiyo, Dula ipo humu.
Afu wewe usinizoee vibaya mimi. Wewe umejuaje kama Dula yuko humu? Alafu kitu ambacho nafikiria inawezekana wewe na Maimuna lenu ni moja nyinyi. Maana swali tabia zenu pia, mara umepotea, pia mara umerudi, pia mara mko juu ya bati. Hayo mambo mimi sitaki bwana. Wewe umejuaje kama yuko hapa? Wewe umejuaje kama wewe umejuaje kama Dula yuko hapa?
Yone. Dula lipo hapa mimi. Amenitoa kwenye nazi kaniweka kwenye mti.
Kweli Maimuna. Maimuna ni pempe. Yaani Maimuna ni pempe, pempe Maimuna. Kwa hiyo uko humo, uko humo.
Nipo humu ndani kaka. Nisaidie ndugu yangu mimi.
Mungu wangu, mdogo wangu. Mdogo wangu mbona anakuonea huyu fedhuli, huyu bedui? Mbona anakuonea huyu bedui jamani? Mbona anakuonea? Eh? Sasa humo umekaaje? Humo kuna chumba na sebule, choo, jiko au kuna nini hapo?
Yaani huko vibaya nimesimama wima wima.
Amadi subhanallah. Ona unavyoteseka mdogo wangu jamani. Kwani si Maimuna tumefanyia nini? Eh? Sikia, sikia, mtoe basi hapo, mtoe. Eh? Nani? Dula. Dula. Mtoe sasa hapo. Basi mtoe basi hapa, mtoe tuondoke naye.
Hatuwezi kumtoa mpaka mchambia uji. Na mchambia uji anaumwa mpaka apone.
Ah, ngoja kwanza. Sasa wewe kama umeweza, ngoja twende taratibu. Nakuomba, nakuomba. Unajua kiumri nikikutizama unaonekana wewe ni kama mwanangu au mdogo wangu. Sawa? Nakuomba. Yaani mimi kaka yako na umri wangu mkubwa, haya mambo yamenizidi umri. Kwa hiyo ninakuheshimu, nakuomba tafadhali umtoe hapo. Kama umeweza kujua yuko hapo, unashindwaje kumtoa? Eh? Eh?
Tuondoke.
Kuna wapuuzi walikufuata hapa eh?
Mimi sijawaita mimi. Wamekuja wenyewe Maimuna, mimi sijawaita mimi.
Sasa wakiendelea kukufuata, tahakikisha na ukausha mti ufie humo ndani.
Ah, dada usifanye hivyo. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzio mimi.
Waga sipendi kuongea mara mbili mbili. Sasa wakiendelea kukufuatilia, Dula, tahakikisha mti na ukausha wote.
Hapana Maimuna, usifanye hivyo na Maimuna.
Ningekufanya chakula changu leo. Mpuuzi wewe. Unajua wananiweza eh? Hawa dawa yao ipo jikoni inachemka. Tawaonyesha.
Nguvu zako ni nyingi, lakini unashindwa na watoto wadogo.
Hebu jitokeze mtoto mdogo wewe.
Maimuna, kosa ambalo hutaki kulifanya ni kumgusa mtoto wa Malkia.
Wewe, miwaga sitishwi na watoto wadogo. Umenielewa? Mimi ndo Malkia Maimuna. Malkia sio kufa. Haje wewe unakufa lini mwenzetu?